Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo katika mahusiano naongea na wewe dada, binti ambaye aidha upo katika mahusiano au upo katika ndoa. Sasa ukiwa katika engo hizo mbili kuna mambo ambayo usipoyafahamu au usipoyafanya basi inaweza ikapelekea ukawa ni binti au mwanamke wa kuchezewa na wanaume bila kufikia malengo yoyote yale. Anakuja huyu anakuchezea, anaondoka, anakuja mwingine unashindana naye, kila anayekuja mwezani, akuja huyu, anza kujiuliza shida iko wapi? Ni mimi nina tatizo au ni aina ya watu ambao unaokutana nao ndio wana shida? Sasa ndio lengo la kupata makala hii, ili mradi uweze kuelimika, kubadilika na kuanza upya. Utaishiwa kuchezea usipoyajua haya. Kuna mambo usipoyajua au usipoyafanya utaishiwa kuchezewa. Jambo la kwanza, kukosa uvumilivu. Uvumilivu ni muhimu katika maisha ya binadamu. Mkikutana watu wawili ambao mmekuwa katika makuzi tofauti, katika familia tofauti, mila tofauti, na wazazi tofauti, basi tambua kwamba hata siku moja hamtakuja kuwa sawa siku zote. Yaani wewe na mpenzi wako kugombana ni kitu cha kawaida sana sana sana. Na sio kusema la sasa yani nagombana naye, yaani lazima mgombane. Si kama sio leo kesho, kama sio kesho kesho kutwa. Na haitatokea kwamba ni muishi maisha yenu yote msigombane hata siku moja, hapana. Haitaitokea. Lakini kuna aina ya ugomvi na kuna namna ambavyo mnasuluhisha hayo matatizo na kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Kuvumiliana ni kitu kikubwa sana ili mradi uweze kufikia malengo kati ya wewe na mwenzi wako. Ukiwa ni mtu wa kukata tamaa mapema, basi utapitiwa na watu wengi sana. Amekuja huyu ana changamoto kidogo, kaona huyu naye bwana, kwa changamoto hii sasa mimi nitamwezaje, hebu niachane naye. Unashindwa kuvumilia, anaondoka. Anakuja mwingine anakuchezea, unamuona naye ana changamoto. Huyu bwana dume gani, lakini hela halina bwana, mimi siwezani naye, siwezi nikavumilia vitu vya namna hiyo. Unaachana naye, anakuja mwingine. Hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku unatumiwa na wanaume wengi sana, unabaki ya kuchezewa. Kila anayekuja anakuvua chupi anaondoka, anakuja mwingine anakuvua anaondoka. Utavuliwa na wangapi? Na cha kufahamu ni kwamba kadri unavyovuliwa hivyo hovyo ndivyo maumbile yako ya kike yanavyobadilika. Itafika hatua sasa kaja ambaye unamuona na vigezo vyote na unahisi utamvumilia madhaifu yake, na yeye anakuja kuonja anakuta hali mbaya. Sasa yeye ndio anashindwa kuvumilia wewe, anaondoka. Mwisho wa siku unasema mimi nimelogwa bwana, fulani aliniambia maneno mabaya sana, yawezekana ndio hayo sababu ambayo inanifanya mimi nisipate wanaume. Ni matokeo ya kujiharibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo uvumilivu ni muhimu. Uliepo katika ndoa, ukishindwa kuvumilia, ndoa itavunjika siku moja tu, tena hata wiki haitaisha. Kuna ndoa tunazisikia ndoa imefungwa leo, baada ya miezi miwili mwanamke yupo nyumbani. Vipi? Simtaki tena. Humtaki? Ndoa ina miezi mitatu miwili, shida nini? Ukija kugundua uvumilivu umeshindikana. Kwa hiyo tuwe na hali ya uvumilivu, tusikate tamaa mapema. Ukikata tamaa mapema katika dunia ya leo, aisee, utatembea na kijiji sana sana sana. Likamata limoja ambalo unaona kabisa hili uvumilivu wake naweza kuvumilia, ishi nalo, kwa sababu hautalipata lingine ambalo lina ukamilifu wa 100% ambao wewe unauhitaji haupo, na hata wewe mwenyewe tunakuvumilia. Yaani wewe ambao unahitaji mtu akuvumilie, na sisi wenyewe tunakuvumilia, na wewe pia una madhaifu yako mengi sana dada, yapo mengi mno, lakini tunavumilia. Kwa na wewe lazima uwavumilie, isipokuwa usivumilie katika vitu ambavyo ni dhambi na ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hapana, hivyo usivumilie. Lakini yaliyobaki yote, magonjwa, sijui hela, sijui nini, vumilia. Eti kwamba mimi naachana na mume wangu bwana, nilizishi kitandani.
Hiyo ndio kabisa sababu ya hiyo ndio sababu mume wangu mimi anilizishi kitandani kidogo tu kamaliza. Ambia nenda kavumilie. Kajadili naye, mtafute solution. Tiba zipo. Kwa nini usivumilie? Sema bwana, mimi sivumilii kwa sababu mume wangu ananiingilia kinyume cha maumbile. Hapo ukija kwangu na mimi nakuongezea kitu fulani uondoke mapema. Hiko kitu hakivumiliki. Sema bwana, mimi siwezi kuvumilia kwa sababu mume wangu tumefunga ndoa, lakini kila siku anazini nje. Hapo hutaki tena kuvumilia, ondoka, nenda kapumzike. Kuna vitu havivumiliki na kuna vitu vinavumilika. Maradhi yanavumilika. Usipomvumilia leo mume wako, kesho na wewe atakutokea. Utapata ugonjwa, kiuno kitakuwa hakifanyi kazi, mume wako anahitaji aikuingilie, hapo kazi haifanyiki. Je, na yeye aondoke? Ukisema hapana, naomba univumilie, basi na wewe mvumilie huyo mume wako. Kwa hiyo tabia nzuri ni kumtendea mwenzio yale mazuri ambayo unahisi ukitendewa wewe utafurahi, na kuyaacha yale mabaya ambayo unahisi ukitendewa wewe utachukia. Hiyo ni jambo la kwanza, uvumilivu. Lakini jambo la pili, kubadilika katika yale mabaya ambayo mwenzi wako anapenda ubadilike. Sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Badilika. Usipobadilika watakupitia wengi, utake usitake. Kuna tabia unazo ndizo zinazofanya wanaume waondoke. Inawezekana tamaa ya pesa, tamaa ya ngono. Kuna wanawake wana tamaa ya ngono kuliko wanaume. Wapo, akitongozwa leo, kesho kafika geto. Na itafika hatua unajidhalilisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo badilika. Unapoona hii tabia ni mbovu, badilika. Ukibadilika utadumu na huyu ambaye upo naye. Lakini usipobadilika ataondoka. Asumani atakuja Ali, atapita, atakuja nani, atapita. Mwisho wa siku utakutana na maradhi, inakuwa ni changamoto. Lakini jambo la tatu, acha tamaa. Usipofanya jitihada za kuacha tamaa, basi yawezekana tamaa hiyo ikaugharimu, kwa sababu kawaida ya tamaa inamfanya binadamu asirizike na sehemu yoyote ile alipo. Umemkuta mume wako ana kitanda hiki, hana kitu hiki, unaanza kutamani, da, mume wangu maza angenunua tanda hili la milioni 2, mume wangu labda angenunua kitu fulani, mume wangu angekuwa na hiki. Mwisho wa siku unaanza kutamani vitu vya shosti yako. Mpo nyumba ya kupanga pale, unaenda kwenye chumba cha rafiki yako, unakuta na mapazia mazuri, kitanda kizuri, masofa, unaanza kutamani, jamani, ningekuwa mimi. Mwisho wa siku unaanza dharau kwa mume wako. Ah bwana, kwa vitu gani hasa ulivyo navyo humu ndani? Kauli za dharau haziwezi kumfurahisha mwanamume, atakuacha. Akikuacha anakuja mwingine, anakutumia, anaondoka, anakuja mwingine, hivyo hivyo unakuwa pitio la wengi. Usijidhalilishe namna hiyo. Badilika, unapobadilika acha tamaa. Ukiacha tamaa utapata mtu sahihi na mtadumu sana katika maisha yenu. Mtavumiliana kwenye shida na raha. Maisha kuna kupata na kukosa. Huyo ambaye unamwona leo ana pesa, kesho atakuwa hana kabisa, fukara. Je, utaendelea kuishi naye? Ukisema huyu jamaa yani akifilisika tu pesa zake mimi siwezi nikaishi naye, basi ni vema usiishi naye kuanzia sasa kuliko ya kutumika bure na kumpotezea muda. Lakini jambo la nne, jiheshimu. Yani wewe mwenyewe hapo jiheshimu. Kujiheshimu ni pamoja na kutambua kwamba huu ni mwili wangu, mwili wangu huu hautatumika ovyo, utatumika na mmoja tu ambaye nitamchagua, naye nitamvumilia, nitapambana naye hadi nifike lengo lake na lengo letu, na tunapofikia lengo hilo furaha itapatikana. Heshima, kuvaa vazi ambalo ukipita mtaani kila mwanamume anasema da, aisee, aliyeoa yule mwanamke, haya ameoa mwanamke bwana. Yaani kuna vazi ambalo ukilivaa ukipita, sisi wanaume vijiweni tunasema aisee, mwenzetu aliyeoa pale bwana, mashallah, ameoa mwanamke bora. Ukiwa vijiweni kule ukikutana na wahuni, Unapopita tu hata zile salamu zako unapowasalimia wanasema huyo bwana huyo wa maostazi huyo. Kwa hiyo huyo bwana mwache tu aende. Kwa nini? Kwa sababu ya vazi ambalo unavaa ndiyo linalotoa tafsiri ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Na hiyo mitazamo ndiyo inayofanya watu waje kwako kwa lengo gani. Kuna vazi ukivaa watakao kuja kwako ni watakuwa ni wahuni tu. Anakuja huyo anapita anaondoka, anakuja mwingine anapita, na wanakusifia kweli umependeza, umevaa vizuri. Lakini mwisho siku hakuna malengo yatakayotimia, kwa sababu utakutana na vichaa, na vichaa kweli watakusifia. Kuna mwanamume hata ukivaa chupi ukitembea mtaani anakusifia, wow, baby you are so beautiful, umependeza mno. Hapo umevaa chupi. Just imagine ni mwanamume wa aina gani. Lakini kwa muoaji na mwenye akili timamu hawezi kamwe kuoa mwanamke wa aina yako. Atapita tu, atakwambia nakupenda sana, akishakuvua chupi akiona hivyo vilivyobakia anaondoka zake. Hiyo ni principle ya wanaume. Kuna wa kuwaoa, kuna wa kuwapitia. Kwa hiyo ukikubali kupitiwa utapitiwa. Maneno hayo ni magumu, lakini lengo lake hubadilike. Lakini jambo la mwisho kabisa kumalizia, simama na Mungu. Usipo simama na Mungu utachezewa sana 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 sana, sababu usiposimama na Mungu maana yake unasimama na shetani, na shetani atakugaragaza kweli kweli. Leo upo kwa huyu, siku mbili unamwona hafai, kesho kutwa yuko na yule unamwona hafai. Yaani wakati mwingine mwanamume hana shida yoyote, lakini shida ni wewe tu. Yaani akishakuvua nguo tayari, yani mwanamume yuko hivi, unaanza kumtoa kasoro, hafai hafai, unaachana naye, anakuja mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kuziniwa maisha yako yote. Badilika, anza upya, simama na Mungu wako. Mungu wako atakuletea chaguo sahihi. Hilo chaguo livumilie, ishi nalo hilo, maisha yatakuwa mazuri namna hiyo. Asante sana kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.